Wewe kama Msekalie, katika harakati zako za masuala mazima ya usanii, ni kipi ambacho unajivunia nacho sana?
Mimi ninachojivunia nacho sana, ninachomshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amenijalia utashi. Yaani nina kitu uwezo.
Mambo.
Pia nina confidence ya kujiongoza mimi mwenyewe bila kuongozwa. Mimi sikuwa wa namna hii. Kiwango changu kilikuwa cha hali ya chini sana, lakini leo hii hadi kusimama na BUJEPA Media, kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwepo mahali hapa.
Okay. Kati ya mwanamke mweupe na mweusi unapenda yupi?
Napenda mweusi kwa sababu ndo rangi ambayo hainunuliwi dukani, ni rangi ya asili.
Kwa nini?
Mtu akiwa mweupe akataka akajaribu kununua rangi nyeusi dukani, ajichubua hawezi. Lakini mweusi kujichubua akawa mweupe anaweza. Kwa hiyo hiyo ni rangi original ambayo haiuzwi dukani, yani duniani kote rangi nyeusi haiuzwi dukani.
Labda sasa wewe kama msanii, kati ya majiji haya Mwanza, Dar es Salaam pamoja na Dodoma, Arusha, wewe unapendelea kuishi wapi?
Sawa. Mimi popote pale naishi,
Ukiwa na maana ipi sasa?
nikiwa na maana ya kwamba hata Mwanza sikufikiria kuishi. Maana niliona bado nina kiwango cha chini sana, lakini nilivyoishi Mwanza nikazoea mazingira ya Mwanza. Kwa hiyo sasa hivi ninajiona kama jiji lolote ninaweza nikaishi. Hata Dar es Salaam nilishawahi kuishi, ila nilikuwa mazingira ya utafutaji, ndo kama hivyo, nimepambana sana.
Wewe sasa huwa unapendelea mavazi yapi? Kuna wasanii wanapenda suti, wengine wanapenda t-shirt na jeans na kofia kama hivyo ulivyotupilia unyamwezi wako kama namna hiyo.
Yeah.
Wewe ni mtu wa kodi zipi sasa?
Mimi ni mtu ambaye ninaenda na wakati. Swala linapojitokeza, ninapokuwa mwenyewe kifamilia nyumbani, nguo yoyote ile inakaa, lakini ninapokuwa ninatoka kisanaa, waga ninapenda kama nimeitwa kwenye tamasha ni la Injili, suti inakaa, mwili wangu hauchagui. Nikienda kwenye asili sasa zenyewe ambazo zimenilea, ambazo zimenikuza, ninatupia unyama kama au unao uniona nao, jeans, t-shirt, cape kama kawaida. Ya, hivyo hivyo.
Ni msanii yupi ambaye wewe unaimkubali na huwa unapenda kufuata nyendo zake kidogo, unajitahidi ningekuwa mkubwa ningekuwa kama fulani?
Kwa wasanii wa asili aliyekuwa anapenda kunivutia sana ni wasanii wawili tu, ambaye alikuwa ya Leo Kali, huyo ndo mwanzilishi wa nyimbo za asili. Kuna Chime Group, hao ndo wasanii ambao ninapenda nifuate nyenzo zao, maana wenyewe wamepitia milima na mabonde, lakini hawakuwahi kutetereka wala kuanguka. Uzee ndo unawafikisha hapo kustaafu.
Umesema ni nani nani?
Ya Leo Kali na Chime Group.
Hebu imba kidogo wimbo wa Chime Group tukusikie unavyo flow.
Wimbo wa Chime ninaopendaga.
Yaani ambao unaukubali kabisa kwamba nikirusha voko zangu hapa naweza nikakopi kidogo kwa mzee wangu mzee Chime.
Ya pesa, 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 pesa yaleta maneno, pesa yaleta fitina. Pesa, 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 pesa yaleta maneno, pesa yaleta fitina.
Sawa sawa kwa wana
Sana sana kwa wanawake, pesa yaleta maneno. Sana sana kwa wanawake, pesa yaleta maneno.
sawa sawa.
Kimwambia
Akiniambia neno la kwanza.
ananiambia nipe kajero.
Umenikumbusha mbali sana kipindi hicho cha TV za vichogo.
Ya.
Labda sasa neno lako ambalo ungependa kuambia wafuatiliaji wa BUJEPA Media pamoja na Bujepa TV ambao ni washabiki zako, ungependa kuambia kitu gani sasa?
Napenda kuwakumbusha jambo la kwanza kabisa, tuwe wamoja, alafu tuombeane kwa nia nzuri na iliyo njema. Pia tusiwe waoga sana kupita kiasi. Tujaribu, kama una kipaji jaribu kukionyesha kwa watu. Watu wapo wanaoshika mikono wenzao, japo wengine wapo wana roho ya kutu sawa, lakini ni kuonyesha kipaji. Unapoonyesha kipaji ukatazamwa mbali, mtu yoyote yule anaweza akakubless kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Okay.
Kwa hiyo ninachowashauri tusiwe waoga. Kama una kipaji unaweza ukajianzisha tu mdogo mdogo, hatua moja ya pili lazima ya tatu na ya tano utakutana na mtu atakubeba.
Ni kipi ambacho umewahi kukutana nacho kwenye maisha yako na mpaka leo unakijutia?
Ninayoipenda ambacho sintosahau, Yaani ambacho sintosahau kwa kweli ni maisha yangu ya kwenye ujana. Kipindi ndo bado ujana umeiva sasa. Niliwahi kufanyiwa jambo fulani la kishirikina.
Ndio.
Yaani ile papu nimepewa ahadi na mtu wangu wa karibu sana niliyekuwa ninasoma naye shule. Ile ninaenda kufungua ng'ombe kule machungani ili nilete nyumbani. Kuna mwanamama mmoja, bahati nzuri amesha tutoka duniani, hayupo. Alinifanyaga jambo baya sana. Nilikatiza nikashindwa kunyoosha barabara, nikakatiza njia ya mkato ambayo ilikuwa inatenganisha shamba lake.
Ni jambo gani hilo ambalo huyo mwanamama alikufanyia na ni nani tumfahamu?
Yaani kwa jina ninalihifadhi, ila ni ile tu kusema kwamba yani unakatiza njia hiyo baada ya kunyoosha barabara kuu, wewe unapita njia za mkato. Yani ile kuinama tu ni mkimbie. Nilishitukia mguu una kama vile umekatika fulani, yani kama vile nimeteguka fulani hivi, mifupa iliniuma kwa kweli. Siku hiyo nililia, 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 nililia. Swala hilo kwa kweli nilijutia hadi leo hii nakumbuka. Neno la mwisho, ninaomba watazamaji wote Tanzania, ndani ya mkoa wa Mwanza, Buchosa kwetu wilayani, ninaomba wanisapoti kwa kila hatua ninayoipiga, waniunge mkono. Kama kuna sherehe, kuna tamasha fulani, wasisite kuniita ili tufanye kazi, ili na mimi nionekane kama Msekalile, msanii wa nyimbo za asili toka Buchosa. Mimi naiwakilisha Kome, ni kisiwa kikubwa sana Kome.
Umenikumbusha mbali sana na mimi nijaribu kuimba naimba. Tuimbe sasa wote ili tunapomaliza kipindi watazamaji waweze kufurahi.
Sawa.
Kuimba naimba naimba na mawazo
Naimba kila mawazo niyopo usia wenu wa Tanzania.
Tanzania.
Ege nzuri sana hiyo.
Haya, sisi tunakwambia tumesanuka. Mtandao wa Instagram tunapatikana kama BUJEPA_MEDIA, Facebook tunapatikana kama Bujepa TV, TikTok tunapatikana kama BUJEPA_MEDIA na YouTube tunapatikana kama Bujepa TV. Labda kwa mitandao ya kijamii wa Tanzania ukitaka kukupata unapatikana kwa jina lipi?
Mimi kwa jina ninalopatikana ni la Msekalile.
Labda namba za simu sasa, wakitaka kukupigia simu ili uende ukafanye matamasha yako, ni namba yako ni ipi?
Namba yangu ni 07 73 32 19 73.
73 32 19
Hiyo ni Yas.
Ndio.
Ya Voda ni 0720 07 20 82. Ndio hiyo ya Voda hii.
Basi sisi tunamaliza kipindi chetu. Mimi ni Daniel John, sisi tunakwambia tumesanuka. Asante.
Asante sana.
Asante sana.
Asante, nashukuru.